Naam, anasema kad yasudu almar'u min ghairi abi, anaweza kuwa kiongozi mtu akawa na utukufu. Kad yasudu almar'u, mtu anaweza kuwa mtukufu akawa kiongozi, min ghairi abi, bila ya baba yake. Inawezekana baba yake alikuwa ni hohehahe, lakini yeye mwenyewe kijana akawa nani? Sharifu, akawa mtukufu. Hayapo haya? Yapo. Mtu ametoka katika familia duni, kasoma kwenye shule za duni, kapambana mpaka akawa waziri, kapambana akawa rais, kapambana akawa mbunge. Kwa hiyo Sheikh asema kad yasudu almar'u, kuna muda mtu anaweza kuwa kiongozi akawa mtu mkubwa, min ghairi abi, bila ya kuwa nani? Baba yake. Yani baba yake hakuwahi kuwa kiongozi, lakini mtoto akawa kiongozi, si jambo ajabu. Wa bihusni sabki, sabki maana ya sabki, wajua yale madini au dhahabu inapochimbwa inasafishwa, ina kule kusafishwa kunaitwa sabki, kunaitwa sabki, kusafisha. Sasa Sheikh asema wa bihusni sabki, na kwa uzuri wa nini? Wa kusafisha. Unaposafisha kitu vizuri, kad yunfa zaghal, huondoka nini? Uchafu. Yunfa, huondoshwa, azaghal nini? Uchafu. Wa bihusni sabki, na kwa uzuri wa kusafisha, kad yunfa zaghal, huondoshwa nini? Uchafu. Kwa hiyo kama ulitengenezwa vizuri basi utakuwa mzuri, kama ulitengenezwa vibaya utakuwa mbaya pia. Kisha shekhe anatoa mfano mzuri kabisa ambao ni mfano uko hai, akasema wakadha alwardu, hivyo hivyo ua. Wardu ni ua fulani ambalo hutengenezwa marashi, inaitwa wardu, huitwa wardu. Na ndio shekhe pia anajiita Ibnu Wardi, manake ni mtamu yeye kwenye mashairi yake. Umeelewana? Akajiita Ibnu Wardi. Kwa shekhe asema wakadha alwardu, hivyo hivyo hii wardi hili ua, minashauki, linatokana na nini? Na mwiba. Ua zuri tu, lakini linatokana nini? Na mwiba. Na Waarabu wanasema la yarifu shauka illa man yuqabiluha, anayejua mwiba ni yule atakayekutana nao, ndio mtu atajua kumbe huu ni mwiba huu. Sasa licha ya ile tabu yake ule mwiba, lakini katika ule mwiba kunatokana nini? Ua zuri kabisa. Kuna yale maneno mtu asema mti wa matunda ndio hupigwa nini? Sasa kuna muda wewe sio mti wa matunda, kuna muda wewe ni mti wa mwiba, unakatwa kabisa, unang'olewa, unatupwa. Unaona? Sio kila mti unaopigwa mawe tu na matunda. Yaani ukiwa wewe sio mti wenye matunda, basi wewe utakuwa ni mwiba, utakatwa na utang'olewa kabisa, utaondoshwa katika njia. Kwa shekhe hapa anapiga mfano, anasema ile wardu ile, lile ua zuri linatokana nini? Na shauki. Asli ni mbaya, lakini faru lile tawi ni zuri, tawi ni zuri. Kwa hiyo si ajabu wewe kwamba ukoo wako unaitwa Juma, Juma bin Mwakindenga. Yaani hili jina tu Mwakindenga watu washajua hii huu ukoo huo, hawa watu hawajasoma, hawa watu hawana pesa. Hilo jina tu mtu anafasiri ukoo. Umeelewana? Ukitaja tu ile nasabu, lakini ukitaja mfano Juma Ibn Basalim, kidogo hawa ni Waarabu, Waarabu hao wana pesa. Lakini ukianza kutaja hayo majina kama unapanda mlima sasa mtu ile nasabu ukiitaja tu anafasiri ukoo mzima kwamba hao bwana hawajai kushika pesa. Kwa hiyo wewe inawezekana sasa ndio ukawa wa kwanza kushika nini? Pesa. Sio ajabu shekhe.
Kama wardi ni ua zuri, lakini linatokana na mwiba. Wama yambutu narjisu, na wala hauoti alnarjis. Narjisu pia wajua vitunguu vile vinatoa maua. Kuna walimaji vitunguu hapo? Vinatoa maua. Kwa hiyo yale maua yanaitwa narjis. Yale maua ni mazuri yale. Ndio asema wama yambutu narjisu, hayaoti yale maua illa min basal, isipokuwa yanaota kwenye kitunguu. Kitunguu ukikikata hivi, kuna kile kitendawili wanasema nakata ninalia mwenyewe. Maana yake nini? Kitunguu. Au umesahau wenzangu? Umesahau eh? Watoto 2010 hapa wataona habari mpya hii. Naam, wama yambutu narjisu, na wala hauoti halioti lile ua illa min basal, isipokuwa ni katika kitunguu. Yani ule mzizi si mzuri, lakini unatoa ua, sio kile kitunguu chenyewe, ule mzizi, kwa sababu lile ua silipo katika nini, ule shina, ule mti, si ndivyo? Juu pale ndio kuna lile ua. Kwa hiyo hili ua limetokana nini? Na ule mzizi. Anasema maani, pamoja na mimi, na kwamba mimi ahmadullah, namhimidi Allah ala nasabi, juu ya nasaba yangu. Shekhe ametaja yote, mwisho anasema pamoja na hayo yote, maani, pamoja na kwamba mimi ahmadullah, namshukuru Allah ala nasabi, juu ya nasaba yangu, idh, kwa sababu bi Abi Bakari taswali, nasaba yangu mimi imeungana na nani? Na Abu Bakar. Nasaba yake shekhe imekwenda mpaka kwa nani? Abu Bakar. Anasema maani, pamoja na kwamba mimi ahmadullah, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ala nasabi, juu ya nasaba yangu, idh, kwa sababu bi Abi Bakari taswal, kwa Abu Bakari imeungana nasaba yangu. Yani nasaba ya shekhe imefika mpaka kwa Abu Bakar. Naam. Yani nasaba yake ukifuatilia inakwenda mpaka kama alivyokuwa Imamu Shafi, nasaba yake inakwenda mpaka kwa nani? Kwa Hashim. Inapita kwa Mtume inakwenda mpaka kwa Hashim. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanahifadhi nasaba. Huyu shekhe alikufa mwaka 749. Abubakar alikuwa karne ya kwanza. Miaka mingapi hiyo? Lakini nasaba anayo, kwa nasaba yake inafika kwa nani? Abubakar. Jihesabu na wewe, inawezekana shekhe asili yako anatokea kwa Mtume. Inawezekana kwenu ni Madina bwana. Au kwenu ni Ulaya. Kumbe huko ni bahati mbaya tu imetokea. Lakini tukihesabu majina yetu sisi, si fulani bin fulani bin fulani, maisha hiyo. Majina haya hatuvuki hapo. Hatuvuki hapo. Kwa hiyo mababu ile kuanzia babu wa pili au wa kwanza, wa pili, hatujui jina lake. Tumeishia hivyo hivyo tu. Kwa hiyo tunapoteza nasaba zetu mashehe. Yaani andika silsila, andika silsila. Yaani ukifika kwenu muite baba yako au kama ni babu yako akutajie. Umeelewa? Fanya bahthi. Inawezekana wewe ni mjukuu wa Mtume, Sheikh, ni Ahlul Bait. Hutaki kula sadaka hapa. Sijui kama kila siku sadaka zikia tunakupa tu, kumbe hufai kula. Kwa hiyo jitathmini, kakae kuanzia leo, mpigie mama yako simu, mpigie baba yako simu, mwambie mama, hebu niambie vizuri.
Mimi asili yangu ni wapi? Sio Ulaya kweli? Au sio Madina? Ndio maana kuna hadithi, kuna sahaba mmoja yeye alizaa mtoto, yule mtoto alikuwa mweusi mweusi hivi, alafu yeye mwenyewe ni Mwarabu, mkewe pia ni Mwarabu, alafu anazaa mtoto mweusi. Yule sahaba akasema hapana, uzalendo umenishinda. Akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia, wewe una ngamia, una farasi? Akasema nina farasi. Je, katika wale farasi hakuna wa rangi ya kijivu nyeusi? Akasema wapo. Wametoa wapi? Wakasema inawezekana kuna farasi huko, wazee hao, wazee wa farasi. Mtume amwambia yule sahaba, sasa huyu mtoto huyu huenda kuna babu yake huko alikuwa ni mweusi, kwa hiyo huyu mtoto amefuata nini? Asili ya yule babu. Yaani hata wewe leo umeoa, wewe Mwafrika, mkeo Mwafrika, alafu mnazaa mtoto Mchina. Kwa hiyo wala usiwe na haraka, amini ya kuwa huenda mlikuwa na babu ni Mchina huko. Kwa hiyo mtoto amefuata nini? Amefuata asili. Umeelewana? Amini kwamba mtoto amefuata nini? Kuna babu huko katikati huko, katika mababu waliopita, kuna babu wetu alikuwa ni Mchina. Kwa hiyo huyo mtoto ameamua kufuata ile. Kwa hiyo haya ni masala yapo, ni masala yapo. Yaani Mtume ndiye ametuelekeza hivyo.
Wachina walikuwa watengeneza barabara muda huo.
Yani yaqini. Yaqini. Naam. Kisha Sheikh anasema qimatul insani, thamani ya mtu, ma yuhsinuhu, ni kile anachokifanya vizuri. Qimatul insani, thamani ya mtu, daraja yake, heshima yake, ma yuhsinuhu, ni kwa kile anachokifanya vizuri. Yaani daraja yako kwa watu ni kwa mujibu wa kile kitu utakavyokifanya vizuri. Jambo ukilifanya vizuri utapewa nini? Heshima yako kwa watu. Kwa hiyo daraja yako kwa watu ni kwa mujibu wa kile unachokifanya. Akthara al-insanu minhu, amekithirisha mtu katika jambo hilo, au aqal, au akapunguza, au aqal, au akapunguza. Akthara al-insanu minhu, akakithirisha mtu katika hiyo thamani yake, au aqal, au akapunguza. Si nimeeleweka hapo? Kwa hiyo heshima yako ni kile unachokifanya. Kwa hiyo utajiongezea heshima kwa kile unachokifanya, au akali, au utajipunguzia heshima kwa kile unachokifanya. Unaelewana? Kwa hiyo daraja yako, heshima yako kwa watu inazingatia nini unachokifanya mbele za watu. Ikiwa unafanya mambo ya hovyo, usitaraji kuwa watu watakuheshimu. Kuna mshairi mmoja alisema kwamba siku moja tausi, si mnaambia tausi? Tausi ni ndege, vile vitabu vya mutwala vile kasas. Anasema masha tausu yauma biiwijaji, siku moja tausi anatembea akawa tusema anadunda. Tausi yule anatembea huku anadunda. Faqallada mishyatahu banuhu, watoto wake nao wakaamua kumuiga, wakawa wanadunda. Faqala, akawambia, ala ma takhtalun, mbona mnafanya hivyo? Wakawambia, alam ta'lam ya abana, hivi wewe mzee, kwani hujui anna tifla yanshau bima awadahu abuhu, Hivi hujui kama mtoto anakulia katika kile alichozoeleshwa na nani? Na baba yake? Wakamwambia, ukitaka sisi tusikuige unachokifanya, basi nyosha huo mwendo wako. Basi ikabidi tausi asimame vizuri, aanze kutembea, na wale watoto nao wakanyosha miguu yao wakaanza kutembea. Hapa si kwa maana labda tausi anazungumza, yani hizi ni qasas zinakuwa na ibra, kwa maana ukitaka heshima kwa watu lazima uangalie nini unachokifanya, kwa sababu wanasema ule tausi yeye alichukia, yeye anadunda, alafu kwa nini watoto wake wamwige? Leo mfano mtu anayevuta sigara, baba akivuta sigara, je, atapenda mtoto wake avute sigara? Na akivuta anachukia, bali anaona amemkosea adabu. Lakini hajamkosea adabu, ni kwa kile anachokifanya mwenyewe, kile anachokifanya mwenyewe. Kwa hiyo kile unachokifanya ndio kinakutafsiri wewe ni nani kwa watu, na kile unachokifanya ndio watu nao wanajua kwamba huyu tuamiliane naye vipi. Kiwa mpuzi mpuzi, watu wakufanyia upuzi. Kiwa mtu wa masiara, watu wakufanyia masiara. Kiwa mtu wa serious, watu serious. Hivyo. Yaani kuna wengine watu, kuna watu wamekaa ngumi nje nje, yaani ukimchokoza tu ngumi. Sasa watu wanakuwa na tahadhari. Akipita kule watu wanapita kule. Watu hawasogelei. Sababu mtu anajua ukijikoroga ngumi. Kwa hiyo vile unavyojiweka ndio watu watakuweka katika sura hiyo hiyo. Kwa hiyo tuweni makini mashekhe. Qimatul insani ma yuhsinuhu, daraja yako ni kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo ima ujishushie daraja mwenyewe kwa unachokifanya au ujiongeze nini? Daraja. Kuna mtu anaweza akaja, sheikh, kwani watu hawaniheshimu hao? Mimi hawaniheshimu. Lakini wewe umeishi nao vipi hawa? Wewe unawaheshimu, asi waheshimu basi. Wewe sisi kama maduati unapokwenda kwenu huko, ukiona waumini wako hawakuheshimu, basi hebu jitathmini kidogo, nini unafanya? Umeelewana? Sije ukalazimisha kwamba waumini wakuheshimu aliyakuwa mazingira uliojiweka shekhe sio mazingira mazuri. Kuna mfano mdogo unatolewa kwamba kuna kijana mmoja alikuwa anabishana na baba yake kuhusu mpira. Bishana bishana. Unajua sasa kijana ashaanza kubishana na wahuni wenzake. Baadaye yule mzee sijui alizungumza nini, kijana akasema, hebu msikilizeni huyu demu. Na ni baba yake. Baba anaangalia, nini? Mimi ni demu mimi. Lakini baba amelitaka mwenyewe, kwa sababu huwezi ukabishana na mtoto wako mambo hayo ya mpira. Watu wanajua mambo ya mpira, watu wakibishana nini kinatokea mwishoni. Kwa hiyo si ajabu muda mwingine shekhe ana kanzu yake kwenye kibanda umiza anabishana mpira, alafu anataka akitoka pale wale waumini wamheshimu. Hilo shekhe haliwezekani. Tawakafu hapo. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah. Naam.